Habari yako?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Labda marehemu ulikuwa ukifahamiana naye, na je, ni vitu gani ambavyo unavifahamu kutoka kwenye familia yake na Mudikei?
Marehemu ni dada yetu, tumeishi naye kwa muda mrefu kwa wema, pia ni jirani yangu.
Na labda kabla ya kifo hiki na kupata taarifa ya kifo, kama ulipata bahati ya kuzungumza naye hapa karibuni, mlizungumza kuhusu nini?
Mara ya mwisho tulisalimiana juu juu, natokea nyumbani kwa mzee mtaa wa Mtakuja, nilimkuta kwa barazani pale, nikasimamisha gari, nikamsalimia, tukajiliana hali, nikaondoka. Baadaye nasikia taarifa ya msiba, nikauliza ilikuwaje. Sisi wanadamu tunajua msiba ni kitu ambacho Mungu amekwisha kiandika, lakini kawaida yetu na udhaifu wetu, mtu akifa lazima kwanza kuulizwa bwana, ilikuwaje, aliugua au vipi? Nikaambiwa aliugua kama wiki moja tu, wala hakuugua sana, lakini ndo muda umefika na wakati umefika. Kwa hiyo tumesikitishwa na msiba huu kwa sababu alikuwa mtu wa watu, mtu wa watu kweli kweli, na umma huu ambao leo umefurika katika makaburi haya ya Wailes ni ushahidi tosha kuwa alikuwa ni mtu wa watu.
Labda msiba huu kwa watu ambao wanakutazama kupitia Global TV unatufunza nini vijana, wazee, lakini wale ambao tunapenda kumkumbatia Mwenyezi Mungu?
Tujifunze kuwa unapomwona mwenzako ameondoka, ujue jeneza limerudi, linamsubiri mtu mwingine, huenda nikawa mimi au ukawa wewe. Mmoja katika wanawazuoni wa Kiislamu anasema kile aliyezaliwa na mwanamama hata aishi muda mrefu salama salmin, hana tatizo lolote, lakini iko siku atabebwa katika chombo cha jeneza. Ikitokea siku ukabeba jeneza, basi fahamu ya kuwa iko siku nawe utabebwa kama ulivyombeba mwenzako. Kwa hiyo msiba huu utufunze watu wa Temeke, watu wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, ya kuwa siku hadi siku ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu, wapendwa wetu wanatangulia mbele haki. Wanapoondoka wao, manake na sisi tujiandae na kifo. Waswahili wanasema ukimwona mwenzako ananyolewa na wewe tia maji.
Na Sheikh Kishki, sasa hivi tunaona matukio mbalimbali ya kikatili yakiwa yanaendelea kwenye taifa letu. Labda una neno gani la kuzungumza na Watanzania kupitia Global TV?
Nasikitika sana kuona Watanzania ule utu wetu, ule wema na ihsani, tabia njema tulizokuwa nazo zinaanza kutoweka na tunaanza kuvua ule ubinadamu na kuanza kuwa wanyama. Huko nyuma tulizoea watu wenye vipara, ilikuwa ni shida kuishi. Tunaambiwa kwamba mwenye upara ni dili, watu walikuwa wanauawa kwa sababu ya upara. Mambo yakabadilika, yakawa ni albino, albino amekuwa dili. Sasa hivi mambo yamebadilika, watoto wadogo, watoto wachanga ndio dili. Watanzania tusipobadilika kutokana na tabia hizi za unyama, tukawa tunazidi kuchupa mipaka, tunazidi kumkufuru Mungu katika kuendekeza dunia na tamaa kwa ujumla, tunaendekeza ushirikina na washirikina. Tunadanganywa ya kuwa ukiniletea figo au maini au nyeti za mtoto mdogo, mwanangu utatoboa, maisha yatakuwa mazuri, na wewe unakwenda kuthubutu kutoa roho ya mtu. Katika Uislamu kuua ni dhambi ya pili kwa ukubwa. Na Qur'ani tukufu sura ya 5 aya nambari 32 inasema mwenye kutoa roho ya mtu mmoja hukumu yake mbele ya Mola Mlezi ni kana kwamba ametoa roho za watu wote. Na atakayeokoa maisha ya mtu mmoja, huyo ameokoa maisha ya watu wote. Watanzania turudi katika maadili na tabia njema, tuache tamaa na tuache kukufuru.
Tumeona kwenye mitandao ya kijamii vijana watano wakimfanyia ukatili dada ambaye inasemekana labda anakaa maeneo ya Temeke, lakini haijaelezwa kwamba ni kweli Temeke au wapi, lakini tukio hilo lilikuwa limegusa viongozi wengi wa kidini pamoja na wa kiserikali. Labda neno lako kama mtumishi wa Mungu.
Ni tukio la kinyama, tukio la kusikitisha, tukio ambalo halina tafsiri zaidi ya unyama na ushirikina. Inakuwaje leo vijana watano mnamfanyia unyama binti? Kama ilikuwa ni mambo ya matamanio, mabinti wapo siku hizi wanajiuza.
Lakini haya yaliyofanyika hayakubaliki, na nitumie fursa hii kuiomba serikali yetu na vyombo vyake viweze kudhibiti haya mambo. Vinginevyo, juzi alikuwa wenye vipara, jana walikuwa albino, jana yake tena wakawa watoto wadogo, na leo ni kama unavyoona mabinti. Hali ni tete, hali ni mbaya, mmomonyoko wa maadili ni mkubwa katika nchi. Na sisi kama viongozi wa dini tunalaani vitendo vyote hivyo, lakini hatuna la kufanya zaidi ya kulaani. Serikali tumeipa dhamana, viongozi wa serikali sisi ndio tumekuchagueni kwa ajili ya kuhakikisha kulisimamia taifa hili, amani yake, utulivu wake na maadili yake. Naomba na kutoa wito kwa serikali, watu wote wenye kufanya unyama kama huu wachukuliwe hatua za kisheria ili wengine wasijaribu.
Unauonaje uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan kwenye taifa la Tanzania, kwa maana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa miaka mitatu ambayo amefanya kazi?
Mama Samia ni kiongozi wa ajabu. Nikisema wa ajabu, maana yake ni dereva aliyekamata usukani njiani. Pengine hakujipanga kuwa dereva wa kuendesha lori hiyo au basi hilo. Hatimaye alikuwa nahodha wa basi la Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, Mungu amemchukua. Kama tulivyosema, kila mtu muda wake ukifika lazima aondoke. Mama Samia amekamatia usukani katikati ya njia. Mwanzoni wako waliodhani kwamba ili basi haliwezi kufika, linaweza kupinduka, lakini sasa hivi ni miaka 3 na tunaona basi limetulia barabarani na linakwenda. Na peke yake kama peke yake hatoweza bila sisi kumuunga mkono. Na nitoe wito kwa Watanzania tumuunge mkono kwa sababu ni kiongozi wetu, tutake tusitake. Nitoe mfano mmoja kwa kumalizia. Dereva wa gari lako, hata kama anakuudhi, hata kama anakukera, hata kama umpendi, unatakiwa umuombee dua, Mungu atufikishe salama salimini. Ukianza kumzonga zonga na kumtiatia maneno na kumwombea dua mbaya na kumlaani, ujue hilo halimpati peke yake, linawapata abiria wote. Na hapa abiria na kusudia Watanzania wote. Kwa hiyo mtu mwenye akili, mtu mjanja, mwenye hekima na busara ni yule ambaye atamchunga chunga dereva wake na kumwombea dua kwamba Mwenyezi Mungu tunakuomba atufikishe salama salimini. Hivi ndivyo ilivyo yeye na hata atakayekuja baada yake. Kiongozi yote ambaye ameshika usukani wetu tunapaswa tumwombee ili atupeleke salama na sio vinginevyo.
Wewe ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Bahati mbaya mimi sina timu yoyote. Mimi sina timu yoyote.
Lakini kesho inapigwa dabi ya Kariakoo, ngao ya hisani, ambapo ndio ufunguzi wa ligi unaanza. Labda utabiri wako kwa kuiona mechi ya kesho, unadhani nani anaenda kufa, mnyama au wananchi kwa maana ya Yanga?
Mimi si mtabiri na kama alivyosema si mtu wa mpira, na hata hili unalisema kwamba kesho kuna mechi nimekusikia wewe. Kwa hiyo hiyo bahari yangu, mimi na bahari nyingine.
Shehe ametupa nafasi ya kuweza kuzungumza naye. Tunakushukuru Shehe, na Mwenyezi Mungu akufikishe salama. Bana, mimi naitwa Gabi Mtanzania wa Global TV. Nyuma ya kamera naitwa Zakaria Master Gamondi. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.